Fredi Mwanjala kwa taarifa hiyo. Ushirikishwaji wa wananchi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi za taifa umesaidia kupunguza tatizo la uharibifu wa mazingira ambao umekuwa ukifanywa na majangili ambao wamekuwa wakiwaua wanyamapori. Kwa taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Jimmy Mengele.
Akiongea na waandishi wa habari, mhifadhi Romanus Mkonda wa hifadhi ya Mahale, ambayo ndio hifadhi pekee yenye wanyama aina ya sokwe, amesema wameshirikiana katika kutekeleza miradi ya kimaendeleo katika vijiji 17 inayozunguka hifadhi hiyo, ikiwemo miradi ya elimu, miundombinu, upimaji wa matumizi bora ya ardhi, sambamba na kutoa milioni 25 kwa vikundi vya kuweka na kukopa 17 kati ya 70 vilivyopo katika vijiji hivyo.
Kwa hiyo kikubwa ni kujenga mahusiano mazuri kati ya jamii inayoishi karibu na hifadhi na hifadhi yenyewe. Hifadhi inapakana na jumla ya vijiji 17.
Na kwa kufanya hivi moja kwa moja wanahusianisha mafanikio haya na uwepo wa hifadhi, na kwa maana nyingine kwamba kwa lugha rahisi wanakuwa ni marafiki wa hifadhi zetu za taifa.
Awali wakiongea na Channel 10, baadhi ya wanavijiji waliofaidika na vikundi hivyo vya mazingira vyenye uwezo wa kuweka na kukopa vilivyoundwa kwa msaada wa hifadhi ya Mahale wameshangazwa na baadhi ya taasisi za kibenki kugoma kuwakopesha kwa madai wako mbali na mji, huku wakiomba serikali kuwasaidia ili waweze kuaminika na kukopesheka ili kuboresha biashara zao mbalimbali ikiwemo ya kilimo na uvuvi kupitia ziwa Tanganyika.
Lakini mimi siwezi kusema kama ni muungano wa serikali unachangia, labda tu ni kututelekeza tu, lakini tunafahamika, manake tumeshasajili vizuri na wanatutambua mashirika baadhi kuwa sisi tupo hapa na tumeshatoa wito sana kuwa waje watusaidie.
Kwa hiyo tungeomba tu taasisi mbalimbali, serikali na vyombo vingine vya kibenki viangalie namna ya kuweza kuviwezesha vikundi vyetu huku vijijini, sababu tuko mbali sana katika mtazamo wa haraka kwamba hapafikiki kwa vizuri, lakini ni vikundi vyenye uaminifu mkubwa.
Nikiripoti kutoka Kigoma, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Shukrani sana Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo kutoka Kigoma. Tunarudi Dar es Salaam.